Ijae.
Paste ya
Butter.
butter.
Yeah. Kabla nianze hii biashara, nilikuwa kwenye chuo cha kati cha Sangalo Institute, ambapo kuna program ilikuja, program ambayo ilichukua muda wa wiki 3, ikitaka vijana wenye ambao wako willing kujifunza kuhusu mambo ya njugu na value addition yake pia. So kutoka hapo nikajifunza jinsi ya kutengeneza njugu, jinsi ya kuing'arisha na jinsi ya kuifanya iwe sawa ama iwe safe kwa binadamu kwa ajili ya matumizi. Baada ya pale nika develop passion, nikaona kama hii ni opportunity ya kwangu kufanya biashara na pia kujikimu kimaisha. So nilipopata huo ujuzi na maarifa, hapo ndipo nilianza kufanya processing, nini biashara yangu ya njugu. So nikaanza kununua kidogo, nikipeleka kwenye viwanda ambapo ni Mabanga FTC. Huko ndio tulikuwa tunapeleka huko njugu zetu kwa ajili ya kutengenezea ama kuadiwa value ama kufanyiwa value addition. So nimepeleka huko kwa muda wa miaka 2, na baada ya pale niliweza kupata hela zangu kidogo, nikanunua mashini yangu ya kwanza. Biashara ikawa imeshika vizuri, niko na physical shop, lakini kwa sababu ya insecurities ambazo sikuwa aware nazo ama sikuwa nimetarajia, hiyo mashini ikawa imechukuliwa tena na wezi. Baadaye, baada ya mwaka mmoja, niliweza tena kujirudisha laini katika biashara ya njugu, na hapo pia ndio nikapata hii mashine ambayo tunatumia ya pili, ambayo iligharimu shilingi 75,000. Na kujiunga na REI imenisaidia mwanzo kwa biashara kufanya marketing. Number one, imenipanulia network yangu ya marketing. Marketing base yangu sahii ni kubwa kwa sababu they taught me about online marketing ambapo sikuwa nimebobea sana. So kwa sasa after nimefunzwa, saizi nina Facebook account ambayo inaitwa Tis Peanut Butter. Alafu pia nina TikTok account ambayo inaitwa Tis Peanut Butter. Then pia niko na WhatsApp group ambazo nimejiunga kadhaa ikiwemo baada hii ya Practical Action. Alafu pia kuna hiyo personal WhatsApp group ambayo pia naitumia ambayo ni business, ambapo imeniwezesha sana kufikia watu wengi, kureach market yangu pia imesonga zaidi hadi Nairobi, na imefanya pia nimepata wateja wengi sana. In fact, online marketing ndio mi hufanya zaidi kwa sababu biashara yangu bado iko chini kiasi, nasonga polepole. Alafu pia kupitia savings, sikuwa nimejua mambo ya Young Savings hizi, lakini vile tulifunzwa about VSLA ilinisaidia sana. In fact, hii second machine yenye nilinunua kwa ajili ya saving ambazo nilikuwa napata kwenye chama yenye tuko nayo katika hii kijiji. So kupitia hiyo mambo ya financial literacy tumeweza kujifunza mengi na pia imenisaidia katika kuendeleza biashara yangu.
Nilijuana na Diana kupitia katika kazi ya kufua. Mimi hufanya kazi ya kufua na yeye alikuwa mmoja wa client wangu. Sasa nilikuja hapa nikampata kama anatengeneza peanut butter, alafu nilikuwa interested kujua peanut butter kutengeneza na akani-introduce kama mwanafunzi wake.
Nisaidia sana kwa sababu nikikuja kununua kwa Diana nachukuanga at a wholesale price, na mimi nikifika naongeza kitu kidogo kwa sababu hiyo transportation cost mimi natumia, alafu naongeza charges kidogo, inanisaidia kupata hiyo profit, alafu inanisaidia kwa upande wangu.
Naam. Changamoto ninayoipokea kwa sasa kama kijana na pia mama young mother ni kwamba saizi kwanza nini ile kiwango ya KEBS certification iko juu, iko 11,000 and something.
So unapata mimi mtu young mwenye bado sija grow kwa market, kufikisha hiyo demand ya 11,000, of which unajua hiyo ina sound kama stock. So taking my 11,000 to the company ya kucertify my product iko very expensive. So at least wa consider kwamba kuna kiwango fulani ya vijana ambao wakitaka kucertify their product wao wana limit kidogo. Na ukizidi kusonga songa ndio at least waweze kupandisha, lakini inakuwa vigumu for a young person kulipa hiyo pesa na kukua kwa field ya production. Alafu another thing ni kwamba at least walete nini loans ambazo ziko affordable zenye mtu ataweza chukua na akaanzisha biashara.
Shirika zote zisizo za serikali na zile ambazo tunasema ni private sector, ili kuwezesha miradi ambayo inafanyika hapa mashinani iwe successful. Ningeweza kuomba serikali, kitu ya kwanza ni kuenable ease of doing business, yaani biashara iwe njia rahisi ama njia rahisi ya kufanya biashara, na kwa njia moja ni kupunguza ushuru ambao unatozwa kwa hizi biashara. Utapata kazi ya tunafanya vijana, unapata kijana anahitaji kulipa license kadhaa ambaye itakuwa vigumu kwake sana. So kama serikali wanaweza shirikiana, serikali kuu na ya county na zile regulators waweze kupunguza zile licenses ama zile fees wana charge vijana kufanya biashara, utapata vijana wanachipuka wengi, wanaingia kwa biashara, sababu kwa sasa ile formal employment inazidi kupunguka na tunasema informal employment na biashara ndio ambayo itaweza kupatia vijana wengi ajira.
Miaka 5 kutoka sasa, naomba Mungu kwamba at least niwe na kiwanda kidogo ama kiwanda kidogo ndio yenye nafanyia processing zangu, in that pia at least ni mix my market, nikuwe na physical shop, alafu pia nikuwe na hizo bado na run hizo online shop, alafu bado nikuwe nafanya wholesale na pia ningependa baada ya miaka 5 niwe pia nimeempower youth around 50 wakuwe pia nao at least wanafanya groundnut value addition. Alafu pia ningependa like kwa sababu hapa Bungoma ama Western watu wengi wanapenda sana kupanda mahindi, hakuna wakulima wa njugu, so uhaba wa njugu bado uko. So baada ya miaka 5 hivi ningependa kwamba ile dhana ya kwamba mahindi ndio ina pesa iweze kutoka, pia wakulima wajue kwamba njugu ina pesa. So I just need to empower even the farmers to embrace groundnut farming.